JukwaaLaMichezo.
Na barabara kabisa mwanamichezo, niko na wingi wa imani ya kwamba umeamka salama. Karibu tumulike aliyomo kwa wakati huu. Naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Tunaanza nambari ya kwamba kupoteza katika mashindano ya kufuzu katika ubingwa wa African Boxing Olympic huenda kukaponza matarajio ya Shafi Bakari ya kuvuna tiketi ya kuwakilisha katika uhondo wa Olimpiki mwakani jijini Tokyo nchini Japan, lakini nguli huyo hajakata tamaa kuhusiana na mshawasha huo. Bakari alilimwa na mpinzani wake kutoka nchini Ghana, anazungumzia Sulemanu Tete, katika awamu ya kufuzu jijini Dakar nchini Senegal mwezi Februari kabla ya janga la COVID-19 kulipuka na kulazimu kuahirishwa kwa mashindano hayo yaliyokuwa yaandaliwe mwaka huu.
Naamini kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Bado matumaini yangu yako juu sana, bado niko na nafasi moja kuweza kupigania kufuzu kwenda Olimpiki. Nitajitahidi sana niweze kufaulu, kwa sababu hiyo ndio ndoto yangu kubwa sana ya kwenda mashindano hayo. Ni ndoto ya kila mwanaspoti, ila kwangu itakuwa nimeshaweza kutimiza lile lengo ambalo nimeliweka tangia kitambo.
Na hata hivyo, mikakati zaidi ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya ugonjwa huo nchini imezidi kuponza mazoezi ya Bakari akiwa pamoja na wanariadha wengine, na afisa huyo wa polisi sasa anaendelea kurejelea majukumu yake ya kuhudumia mwananchi akiwa serikalini.
Bado nipo na nachukua tahadhari zote zilizotolewa na Wizara ya Afya, na pia vile vile nafanya mazoezi yangu mimi mwenyewe binafsi ili kuweza kujiweka sawa, isije tu katokea kitu ikakuwa ni kama ghafla, kwa sababu mimi bado niko kwenye malengo ambayo nafaa niyatimize. Siwezi laza akili yangu kwa kuwa kuna gonjwa corona, kwa sababu lipo, ila ni tahadhari tu zinazotolewa nazifuata vile zinafaa.
Na tusonge mbele mwanamichezo, katika rubaa za kimataifa ni kwamba vinara wa ligi kuu nchini Uingereza Liverpool walizidi kuchelewesha ushindi wao wa mapema wa ligi kuu soka nchini Uingereza, ni baada ya kubanwa sare tasa na Everton katika mechi inayotambulika kama Merseyside Derby. Vijana hao wa kocha Jurgen Klopp waliingia mchezoni wakihitaji kushinda mechi mbili tu kabla ya kutawazwa mabingwa wa ligi hiyo msimu wa mwaka 2019-2020. Sare hiyo imewaacha The Reds wanavyojulikana katika jina lao la kupanga na alama 83, alama 23 zaidi ya Manchester City ambao watashuka uwanjani usiku wa leo kuwavaa Burnley nyumbani Etihad. Katika mchezo mwingine hapo jana, vijana wa Chelsea walitoka nyuma na kuwakunyura Aston Villa kwa magoli 2-1. Hata hivyo, Kortney Hause aliwaweka kidari mbele vijana wa timu ya Villa dakika 43 kabla ya Christian Pulisic kuirudisha The Blues mchezoni dakika 60, alafu kisha mshambulizi mzoefu Olivier Giroud akafunga kazi dakika 2 baadaye.
Douglas Luiz, it's a great ball, it's surely, what a save, and it will be turned in, yes! Kortney Hause knocks it to Azpilicueta in space here, and he bends it in, it's a super ball, and there is the equaliser as the Chelsea captain. It's with Mason Mount. Mount knocks it in for Giroud. Mount now plays it for Azpilicueta, cut back, great chance now for Chelsea to take the lead, and they have. It's a
Na hata hivyo, awali Newcastle United walikuwa wamevuna ushindi wa 3-0 dhidi ya Sheffield United nyumbani St James Park. Na tukimalizia ni kwamba ni kule nchini Hispania ambapo Real Madrid walitumia vyema sare ya Barcelona na kukwea hadi kileleni mwa jedwali la ligi kuu nchini humo maarufu kama La Liga. Hii ni baada ya kuwapiga Real Sociedad kwa magoli 2-1 ugenini. Nahodha Sergio Ramos alitangulia kupiga bao kupitia kwa tuta la penalti kunako dakika 50. Karim Benzema akaongeza goli la pili dakika 20 baadaye kabla ya Mikel Merino kuwapatia wenyeji la kufutia machozi dakika 7 kabla ya kukamilika.
And here is Vinicius still, and still Vinicius, and this time he is fouled for a penalty, caught from behind Sergio Ramos, and he rolls it into the bottom right corner. Bere with the cross, Benzema trying to bring it down, and still Benzema, and he fires it in.
Na hata hivyo, kutokana na alama tatu hizo muhimu, sasa Madrid wanatoshana alama na Barcelona wote wakiwa na alama 65, lakini Real wapo juu kutokana na rekodi ya mechi mbili zilizokutanisha wawili hao msimu huu, Real wakibuka na ushindi katika mechi moja nyingine kisha hasara tevu katika mchezo mwingine hapo jana. Celta Vigo waliwatembezea Alaves kichapo cha magoli 6 kwa mbwa ufyo, kwa Valencia wakiwalaza Osasuna magoli 2-0. Na mwani haya yaliyojiri katika JukwaaLaMichezo wakati huu, nasema asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane saa 4:30 kwa mengi zaidi. Naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi.
JukwaaLaMichezo.